Rudi kwa mumeo. Alafu pia inatakiwa huwe na amani.
Amani? Amani gani unayozungumzia wewe? Hivi umeoa kweli wewe? Unajua uchungu wa ndoa? Sikia nikwambie, nilikusikiliza ile awamu ya kwanza lakini si sasa. Na ujinga ni wakati wa kwenda na sio wa kurudi. Alafu kingine, mwenda pwani aulizwa akirudi na sio akienda.
Oh, Chite. Chite.
Taratibu sasa eh?
Eh? Wewe umeona ulichofanya kizuri pale? Eh? Yaani wewe ndio umesababisha mpaka mke wangu ameondoka nyumbani. Na sijui hata ameenda wapi. Yote kwa sababu ya upuuzi wako wewe hapo.
JK, punguza jazba kidogo. Alafu hili swala tunatakiwa tuliongee kiume.
Sio kuongea kiume, eh? Hapa nimekuja kukupa taarifa. Kuanzia leo sitaki kukuona tena nyumbani kwangu. Na hayo mambo yako ya mganga hayo, sitaki unishikishe tena upumbavu wako.
Unataka kusemaje sasa?
Tafuta hela yangu. Kila mmoja ashike 50 zake.
Ndio amekuwa hayo.
Mzigo mzito kwangu siwezi bila wewe. Usipofunzwa na wazazi, dunia itakufunza. Oh, nalia, nalia, nalia. Labda mi sina sina bahati, mi sina, labda mi sina, mi sina bahati, mi sina, mi sina.
Unawaza umfanye nini profesa?
Wewe binti, una maana gani kuniuliza swali kama hilo?
Nauliza tu kwa sababu siku uliyompiga kombora mke wa Pasa, profesa alikushurutisha umponye. Ila profesa ni kiboko, ni kama mtoto ajisaidie uwanjani na mama yake amwambie azoe kinyesi chake mwenyewe.
Hivyo mtoto wewe, una akili sawa sawa kweli wewe?
Ah, baba, mimi natania tu, wala hata sijamaanisha.
Bahati mi sina, mi sina, labda mi sina, mi sina bahati, mi sina.
Hivi binti ana akili kweli wewe? Maana nahakikisha kabisa kwamba tangu nizaliwe sijawahi kuona paswa kichwa kama huyo. Vipi? Au na ni mchawi nini? Maana ndio maana anajiamini namna hiyo.
Sasa haya maisha nitaishi mpaka lini? JK ndio hivyo amenikataa, hataki hata kuniona. Mganga mwenyewe yule miausho hafai kabisa. Mimba ndio hiyo inakuwa. Maisha yangu hayaeleweki, vurugu. Yaani naona kama naganda. Ngoja nitulize akili yangu maana nahisi kuchanganyikiwa tu hapa.
Usipofunzwa na wazazi, Dunia itakufunza. Oh, nalia, nalia, nalia. Labda mi sina, ndo maana napitia mabaya, sina bahati, mi sina napitia mabaya, sina.
Jazila! Jazila! Wa Jazila!
Vipi mjomba? Kuna usalama?
Hivi kazi niliyokupa ya kumchunguza Zoya mbona hujafanya? Au na umeanza kuwa jeuri? Vipi? Mbona nakuuliza umenyamaza? Ina maana hujasikia au masikio yako hayafanyi kazi, si ndio?
Kiukweli mjomba, Zoya ni mtu safi sana, wala hana shida yoyote.
Zoya ni mtu safi na hana shida yoyote. Kwa hiyo mimi umeniona tahira kwa kuwa nakuuliza au nakupa kazi isiyokuwa na sababu, si ndio maana yako?
Sasa mjomba, mimi nakuonaje Taila? Hali ya kuwa umenituma kazi, nimeifanya. Na nimekuambia Zoya ni mtu safi tu.
Sasa wewe umejikuta kwamba ni 30 mchekelea maovu. Sasa endelea na tabia yako hiyo hiyo, na mwisho wa siku utakula jeuri yako. Toka! Toka!
Wewe umeingia ndani saa ngapi? Na wakati muda wote nilikuwa chumbani.
Unanihoji au?
Halafu sijui mjomba, sijui ni wewe, ila alikuwa ananiulizia kuhusiana na taarifa zako.
Hilo nalijua. Je, kuna jipya?
Humu ndani nikijichanganya kidogo tu nimeatimba. Kwa hiyo inabidi niwe makini sana. Basi sawa, mimi niko nje.
Ooh. Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, ah, yeah, ooh, Professor, ah, yeah, a professor, hey, ah, professor, a professor, professor, yeah, a professor, professor.
Huyu dada yangu tangu aondoke habari zake sina, na kila ninapomtafuta kwenye simu huwa hapatikani. Sijui ni nini ambacho kimempata. Jazila! Jazila! We Jazila!
Abe mjomba. Abe mjomba.
Fui tabia yako hii. Kila napokuita mpaka mdomo uraruke ndio unaitika. Ehe. Vipi, umeshawasiliana na mamako mkubwa?
Hapana, kwani kuna nini?
Hapana. Bila hiyo unajibu tu. Mamako tangu aondoke hapa hatuna habari yake yoyote. Lakini hujawasiliana naye na kuuliza unajibu kabisa kirahisi, hapana.
Sasa mjomba, mimi niwasiliane naye wa nini? Hali ya kuwa mtu mwenyewe ameondoka bila hata kuaga.
Namtafuta vipi mtu ambaye ameondoka bila kuaga? Unamtafuta kwa kuwa akapotea, sio kaondoka bila kuaga. Mtu mwingine sio. Sawa.
Utawiz kaje double killer on the stage new cheese. Mwanangu kila nongeze pegi nyonde ndizi. Watume meseji mahitaji na kizi. Midola imejaa kwenye begi.
Kakuru.
Ile ile.
Au sio? Baada ya kusherega mwenyewe, ya kula mzigo mwenyewe, au sio? Sasa hivi ndo unajua kama kuna familia zako, kuna mwanao anaitwa Mbuzi, kuna mwanao anaitwa Aucho, si ndio?
Ah. Kwa mdogo wetu unaona siku hizi umeamua kujibagua, au sio? Si madem zetu wewe ulikuwa unakinda kama kawa. Ila wewe leo umepata chura, ndio unajifanya baba paroko nini mchungaji, unajifanya mwanasheria, unatupinga, si ndio?
Oa, yule demu mwanangu nimemuelewa kinoma na mshikaji zangu. Yaani ule ndo mshemeji yenu aka mama watoto.
Umesikia mwanangu? Mwana huyu mwanangu, mimi nishamsoma afu mimi nishammanya kitambo tu. Wewe mwanangu wewe una uchoyo. Afu muona wewe kwenye jaramba letu nataka ujivue, si ndio?
Sasa mchee nini mwanangu? Kama mchee mchumba si useme. Tusifikie huko basi ndugu zangu. Kama demu mimi nitakutafutani mwingine yoyote ule mje kutoa upwilu.
Oa, sikia nikwambie kitu, usitufanye si vichaa. Sisi tunataka demu huyo unatoka naye ndo na sisi turuke naye. Haiwezekani si madem zetu ukinde afu demu wako umaindi naye. Wewe vipi wewe?
Au sio? Taala. Mwana wewe muache, achana naye. Ila siku akiatimba huko akiavagaa, akaumizwa, afa akaja wewe gwende igwele, wewe chilamba vanu. Kabu nyau, maumivu moyoni. Madem zangu mimi nawanusa kipindi wewe ukiwepo. Oh. Nafanyaga hivi, afu mwisho namalizia. Oh! Wewe ukiwepo. Kwa nini sasa demu wako wewe hutaki mimi nimnuse?
Oa, yule mama mzuri appreciate. Yaani hata umweke milioni 5 ubaoni achomoi. Hapa ndo kafika kwa mchizi.
Wewe sikiliza wewe. Kwanza ondoka hapa maskani. Wewe huwezi kuja maskani afu ukatotea pigo kama hizo hapo. Oya, ondoka nenda kukaa na demu wako kama vipi.
Tusifike huko basi wanangu, mwe familia babu.
Oa wewe. Tumeshafika ndo maana tupo hapa tumechili tumenuna. Futika mjomba.
Oa, baridi. Si ndo mataka hizo sio? Sisi wenyewe tunaziweza. Tutasomana.
Wewe sipa bwana, jikatae. Si hatukai na washamba bwana. Wewe mshamba nini? Waona muelewa mdogo wako.
Hivi unaweza ukaamini Mjomba akanisema eti kisa sijawasiliana na mama mkubwa. Na wakati mtu mwenyewe ameondoka bila hata kuaga. Leo hii napewa lawama mimi jamani.
Achana naye. Kama kamisi dada yake, si amfuate huko kijijini.
Lakini nimejaribu kumpigia wala hata hapatikani. Labda ndio maana mjomba ana jazba.
Ah, samahani kwa kukatisha safari yako. Unajua nini? Yaani tangu nilipokuona nimetokea kukuelewa sana. Wewe ni mdada mmoja mzuri, alafu unaonekana uko natural. Huna mambo mengi yani. Lakini pia una macho mazuri sana.
Asante.
Sawa. Samahani, sijui unaweza kufahamu mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Jazira.
Wow, Jazira. Yaani una jina zuri kama jinsi wewe mwenyewe ulivyokuwa pia mzuri. Sasa nikwambie kitu Jazira. Naomba nisikucheleweshe. Saidia namba zako za simu, baadaye nikucheki kuna issue tuongee.
Sawa.
Sawa, ila nipe nikuandikie za kwangu kwa sababu mimi simu yangu nimeacha chaji. Alafu utanitumia message na mimi nipate namba yako. Hii hapa. Utanitumia message basi.
Aya, sawa.
Kitendawili cha mapenzi, kutegua ni kupendana, nami peke yangu siwezi. Si unajua nakupenda sana, nifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, peke yangu siwezi, baby, anifundishe mapenzi.
Nimwamini nani? Mungu wa shetani? Niende kwa babu au kanisani? Nisome vitabu Bible fulani, niishi kizungu au kinyumbani? Vipi uko hakika au fezea?
Hii anachaji sasa kuelewa mwanangu. Wakati hapo yenyewe ndo kakutana na mnyamwezi wewe mwenyewe si unajua tena. Haipingwi. Sasa nikwambie kitu. Mtoto kajaa mwanangu yani. Alafu kanipa mpaka namba zake za simu. Kwa hapa ni cha kufanya yani ni kumpangilia tu kwenye moja na mbili nini tunaishi naye. Oya, alafu mtoto mwanangu yani. Mtoto ana nyama mwanangu amejaa. Yaani mwanangu na kibaridi kibaridi hichi mwanangu, pale mwanangu tunaishi hatupoi.
Umesikia sasa mwanangu? Unaona mtoto? Mtoto kama kaelewa, mweke sawa, mweke level, mpangilie, pige kioo, chuma cha kichwa, adondoke chini, chali. Wauni tumtoe bodo. Bado kunusa siku hiyo, sikwambii.
Wewe achana nao, nikwambie kitu mwanangu. Yaani yule dogo mwanangu akijaa tu akaingia kwenye 18 ameisha. Yaani pale tunakula mpaka mifupa mwanangu. Wewe mwenyewe si unaelewa, roho mbaya tu yani.
Umesikia mwanangu? Wazungu wanasema by the way, ila mbuzi wa kunusa nasema aina hiyo kibichwa achovi.
Wewe yule dogo agusi kabisa yani. Mimi mwenyewe hilo swala nitalisimamia. Afu yule mtoto bado kesi yake hatujaimaliza. Yeye mwenyewe tunaishi naye yani ikibidi.
Pombe na madem, bata kila sehemu, nitajibu nini nikiwa marehemu? Chupa kule bora mimi, kuna wengine misukule majini, kwa nini? Na nikaleta dini?
Wewe watadata.
Aish.
Sasa mzee, unahangaika nini? Yule ni mtu mzima. Huenda ameenda kwa mwanaume wake au amepata danga.